UNHCR inasema mbali na miji ya Dagahaley, Ifo na Hagadera, kuna mipango ya kufungua kambi mpya ya nne katika miezi michache ijayo, lakini hawajapokea msaada wa kutosha hata kidogo kukidhi mahitaji ya kugharamia mahitaji ya msingi. Ugash Adan Abdullahi pamoja na mke wake wawili na watoto 10 walitembea karibu kilomita 500 kutoka kijiji chao cha Sakau kusini mwa Somalia hadi Daadab ambako walitembea kupata msaada. Lakini sawa na watu wengine wanaofika hapo wakikimbia njaa na ukame, wanakabiliwa na changamoto chungu nzima, ikiwa ni pamoja na upungufu wa chakula. Shamsa Abdek Rashid Mahmud, mke mmoja wa Abdullahi, aliwasili akiwa mjamzito wakati wa safari hiyo ya wiki mbili.
3 bilood horta muddo oo bilunga siyeed ninga roogni, 3 bilood kaar laanga roogni, kaar mayna siina, biyo mahaysana, gogol mahaysana, humang mahaysana, walaun hata ka dhax jarno busbuuskun eg walaalanii aawi.
Tulipowasili hatukupewa kadi ya msaada wa chakula kwa miezi 3. Hatukuwa na maji, mahala pa kuishi wala chakula. Baadhi ya wakimbizi walitusaidia kwa kutupa chakula walichokuwa nacho. Baada ya miezi 4 ndipo tulipewa kadi ya msaada wa chakula na tukapata mtama peke yake.
Kaarkiya helni bili afaraad kaarkii un helni.
Abdullahi anasema walitegemea msaada wa wenzao hadi kupata msaada wa Umoja wa Mataifa, na hata hivyo haitoshi kukidhi mahitaji ya familia yake.
Raashinka haddana raashinka markii lagu soo siiyo waxaad ku gadanaysa sokor kusaar lagu soo siiyo waxaad ku gadanaysa sokor kusaar intaasaan kaa bixinaya ma ogi bish waa ku gaarsiin lahaa, laakiin tii aan meesha ka jirin.
Tunapopata resheni yetu ya chakula, sehemu moja tunauza ili kuweza kununua sukari na bidhaa nyingine muhimu. Kwa hivyo hatuna chakula cha kutosha hadi kipindi kingine cha mgao wa chakula.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba hali ya ukame ambayo ni mbaya kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 inaweza kusababisha vifo vya hadi watu 135 kwa siku huko Somalia kati ya Januari hadi mwezi Juni. Katika kambi hizo kwenye eneo lenye ukavu, pia mashirika ya misaada yanafanya yawezavyo kuwasaidia wakimbizi. Mmojawapo ya mashirika ni Madaktari Wasio na Mipaka MSF, ambayo inasimamia zahanati kwa ajili ya wakimbizi wanaowasili. Naibu mkuu wa timu ya shirika hilo kutoka Daadab, Jeremia Mbithi, anasema wamewapima na kuwapatia matibabu kati ya wagonjwa 80 hadi 100 kwa siku.
It's challenging for the whole context of Dadaab that we are facing now, the new arrivals coming in.
Ni changamoto kubwa katika hali yote ya hapa Daadab ambako tunakabiliwa nayo hivi sasa, kwa sababu tuna kituo hicho kidogo, lakini wanaowasili ni wengi kuliko uwezo tulionao.
Because as you can see here, we are having this small outpost and it's supposed to cater to the population that is here.
Vilevile tunatoa huduma ya maji ambayo haitoshi na tunajenga vyoo ambapo tayari tumeshajenga vyoo 100.
We're also providing water, which is never enough.
Anasema wengi wa watu wana majeraha na utapia mlo. Wakimbizi wanaowasili wanakaguliwa na maafisa wa Kenya kuhakikisha hawana uhusiano na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab ambalo linadhibiti eneo la mpakani karibu na kilomita 80 kutoka kambi hiyo. Wanaandikishwa na UNHCR na kupokea resheni ya chakula na misaada mingine midogo. Hali huko Daadab huenda ikawa mbaya, lakini wachache sana wanaeleza hamu ya kurudi Somalia, kwani mbali na ukame wanakabiliwa na ukosefu wa usalama.